Dibadbax ballaaran ayaa maantay ka dhacay magaalada Gaarisa, iyadoo shacabka Meeruda ee ku nool magaalada Gaarisa ay ka cabanayeen dil loo geystay wiil ka tirsan Meeruda Gaarisa degan. Waxayna sheegeen in taliyaha saldhigga ciidanka Blaiska Gaarisa, Mr Michael Munyalu Wambua, uu rasaas la dhacay ninka la toogtay, waxaana haatan uu yaallaa qolka meydadka ee cisbitaalka guud ee magaalada Gaarisa.
Ambaye amepigwa risasi bila sababu yoyote.
Huyu alikuwa hapa wewe.
Anaitwa Morris Kimathi Kalunge, ameuliwa bila sababu na OCS, amepigwa risasi tatu usiku saa 8. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya maandamano kwa ajili ya hiyo mmoja yetu ambaye ameuliwa bila sababu hapa Garissa Police Station. Kwa hivyo tunataka haki ifanyike, haki ifanyike ili hao kwa ajili ya jamii aweze kupata haki yao.
Huyu alikuwa hapo, alikuwa hapo jamani.
Wewe ulikuwa wapi?
Juzi mimi nilikuwa nimelala nikapigiwa simu nikaambiwa kuna jamaa ameuawa rafiki yangu. Nikaamka nikaenda hapo nikakuta jamaa amekufa. Hospitali amekuja hapa amehoji kijana mwingine alikuwa hapo na kijana akamwambia venye kuliendelea, akamwambia ni OCS ndiye ameua, gari number plate akaisoma KCY Fironda white white. Alafu huyo kijana akasema hata huyo msichana mwenye kupigania mwenye alifanya mapigane alikuwa tu within hapo na hospitali hata kushughulika kuona huyo msichana ni nani. Na huyo kijana aliyetikisa kwa hospitali anaitwa Mr. Alikuwa anaitwa Mr. Lawrence. Mr. Lawrence ndiye alikuwa hapo hospitali na akasema hayo mambo yatashughulika na mpaka sasa haijashughulika. Sasa nataka huyo kijana ipatikane.
Kwenda Kalunge. Kwa hiyo mimi nilienda nikaambiwa mtu ameuawa na tukafuata ndamu na gari ile askari ikiwa patrol. Sasa hiyo haki yetu, hiyo mtu aliuawa hakuwa na makosa yote, ndio alikuwa anatetea mwanamke. Sasa
Chairmanka qowmiyadda Meeruda ee ku dhaqan magaalada Gaarisa ayaa u warramay idaacadda Radio Midnimo.
Siongei kitu ambaye kiko kinyume, naongea ile haki ya watu.
Endelea sasa.
Sasa tulikuwa katika hali ya kuchaguliwa watu wanne wala wataingia ndani, na basi hapo vile kunavyoendelea kumeanza kupigwa tear gas, watu wameanza kutawanyika. Kwa hivyo hakuna watu ambayo wamepata nafasi ya kuingia kule ndani, waende ndani waongee yale maneno. Kwa hivyo hapo siwezi kusema eti ati tumechaguana na tukaingia ndani ila hali watu wanafukuzwa na tear gas. Hiyo iliyotendeka hapo si haki, kwa maana watu wanafukuzwa na tear gas. Ingekuwa hao watu wamesema niwaongeleshe watulie, watu walikuwa radhi kutulia, wapatiane watu wanne waingie ndani, kwa sababu sisi tunahuzunika, tuko na mwili iko mochari pale na mtu ameuliwa kinyama. Kwa kweli familia inalia, mama amewachwa, ni mama mjamzito na hako na mtoto kidogo. Actually sisi hapo ni kama bado hakuna haki tumepata.